Naam, Watanzania wengi sana tumeguswa na hili swala la Wamarekani kutusaidia chakula, kutusaidia mchele na maharage na mafuta ambayo yameongezwa virutubisho. Watanzania wengi sana tumeguswa na hili swala. Tunaonekana kama ni watu ambao hatujali vitu ambavyo vinaendelea katika nchi yetu, kwa sababu ni asilimia chache sana ya watu walikuwa wanajua kwamba kuna shida hiyo DODOMA. Wachache sana ukiuliza wanajua kwamba kuna hiyo shida DODOMA. Yeah. Hii kitu kinanipa mawazo kwamba future ya utatuzi wa matatizo sio serikali. Future ya utatuzi wa matatizo ni sisi Watanzania wenyewe kupitia mashirika, kupitia jumuiya, kupitia taasisi. Hizo ndio zitakuwa future za utatuzi wa matatizo na sio tena serikali, kwa sababu sidhani kama serikali ilikuwa inashindwa kupeleka chakula pale, lakini sidhani kama hata ilikuwa inajua kama kuna tatizo la chakula, kwa sababu taarifa ya kwamba kuna shida ya chakula au kuna shida ya mchele au maharage au mafuta ya alizeti ambayo havina virutubisho ni taarifa ambayo haijatolewa na serikali kwa watu wa Marekani, imetolewa na hii taasisi NGO inaitwa Global Communities ambao wana branch duniani nzima, lakini makao makuu ni Marekani. Kwa wana branch Tanzania. Kwa wao ndio wametoa taarifa, yaani wametoa taarifa kwamba tuna shida ya mchele ambao hauna virutubisho, tunataka mchele wenye virutubisho, maharage, mafuta ya alizeti. Sawa, kwa Marekani imefanya kufund, sawa, kufund yani kuwapa hao watu hiyo chakula na nini hivyo, lakini waliofahamu hili swala ni hizi taasisi. Sawa, hiyo taasisi. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa future ni hiyo, au kama bado future haijawa hiyo, basi inabidi iwe hivyo. Tusitegemee sana serikali kwenye kutatua matatizo yetu kulingana na shughuli zetu tunazofanya. Kama nyie ni watu ambao mnahusiana na masuala ya teknolojia, basi mnakuwa na community yenu ambayo mnaangalia kuna tatizo gani ambalo tunaweza tukasolve au kuna kitu gani ambacho tunaweza tukafanya kwa ajili ya nchi yetu au kwa ajili ya kuboresha sekta ya teknolojia katika nchi yetu, mnaifanya. Na of course hii inafanywa kwa hela, nguvu ya pesa, maanake lazima mchangie pesa ili muweze kufanya hilo tukio. Sawa, kama nyie ni watu wa masuala ya afya, mnajiorganize, mnaona jinsi gani ya kufanya. Kama nyie ni watu wa kilimo, kama nyie ni wasanii, kama nyie ni watu wenye sekta ya elimu, kwa hiyo mnaangalia jinsi gani ya kufanya ili kuweza kutatua changamoto ambayo inaendelea katika hiyo sekta na jinsi gani ambavyo mnaweza mkaendeleza nchi. Kwa hivyo tusitegemee sana serikali kwenye kila jambo. Of course pale ambapo inabidi iingie inaweza ikaingia, lakini baadhi ya vitu inabidi vifanywe vyenyewe. Mfano mzuri ni hata kwenye makanisa wanavyofanya. Wakitaka kujenga kanisa, watu wanachanga pesa, wanasimamisha kanisa. Kuna baadhi ya mitaa unakuta watu wa mtaa ule ndio wanatengeneza barabara. Pita kuna mitaa mingine unaona wananchi wa mtaa ule wanakaa wanazungumza, watufanyaje, wanachanga pesa, wanatengeneza kitu sawa ambacho kilikuwa tatizo, baadaye kinakuwa sio tatizo tena, kwa sababu wamechanga pesa na kutengeneza. Kwa hiyo matatizo yetu, tunapoelekea matatizo yetu inabidi yatatuliwe na wananchi wenyewe, na kutatuliwa huko si kwa kutumia masanduku ya kula, bali kwa kutumia pesa. Watu wanatoa pesa, watu wanachangia pesa ili matatizo yaweze kutatuliwa. Tupige kura kwa ajili tu ya kupata serikali nzuri ambayo itafanya makubwa katika nchi yetu na ambayo itatuwezesha sisi kama wananchi kuweza kujitegemea zaidi. Tupige kura, lakini baadhi ya sekta ambazo sisi wenyewe tunaweza tukaingia front, tufanye hivyo. Hiyo itatusaidia sana kuondokana na hizi fedheha ambazo tunajisikia baadaye kusikia watu wa Marekani wanachangia, shule inajengwa, kuna nembo pale watu wa Marekani, wakati kuna Watanzania ambao wanaweza wakafanya shughuli kama hizo.